Bila shaka basi tuzidi pale kwa moja, mpendwa msikilizaji, kwenye pita pita za kwangu hapa, tupate kufika katika maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika. Naam, niruhusu nianzie eneo la kule Kilifi, Bamba Kilifi kule, ambapo basi kuna makalameni wawili wa hapa walikatiza safari ya kutembelea jamaa zao wanaoishi kaunti jirani walipokutana na kuku mweusi hatua chache tu kutoka nyumbani kwao. Inasemekana jamaa huyu kuwa jamaa wawili hao walikuwa wamepanga kwenda kujulia hali jamaa zao walipokutana na kuku huyo aliyekuwa amesimama kwenye njia inayoelekea boma lao. Yaani ukikutana kuku hawendi safari, kuku mweusi hawendi safari kabisa. Hizi myth zilitolewa wapi? Kwa hivyo jamii kabidi wasiende safari. Na kama ingekuwa unaenda interview mahali kutafuta kazi alafu kutana na kuku really? Okay. Ulimwengu na mambo bwana, kuishi kwingi kuona mengi. Naam, ni VMM kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo, ukipenda Victor Mandala. Nikavuka kutoka kule nikaenda mpaka eneo la Kiharu kule Kiambu. Kiharu kule Kiambu, jamaa mmoja wa hapa alijipata motoni alipochapwa na majirani kwa kuvunja meza ya mamake akiwa mlevi. Maisha ya jamaa huyo yalibadilika wazazi wake walipoachana akiwa mtoto na akaishi na nyanya yake. Na baada ya kumaliza masomo katika kidato cha 4, jamaa huyo aligeuka na kuwa mlevi, alielezea mdokezi. La kushangaza ni kuwa hamsaidii mamake kwa chochote na badala yake yeye ni msumbufu akiwa mlevi. Siku ya kisanga alivunja vunja meza ya mamake akidai chakula. Yaani wewe mtu mzima tu amaliza shule, mtu mzima tu eti unavunja vunja meza kwa sababu hujapewa chakula na mama. Really? Aya, ukitafakari hayo ya kule Kiharu Kiambu, nikavuka mpaka eneo la Malindi, nikarudi kirejea kule pwani. Malindi kule kuna kisa kilitokea kule Malindi ambapo si kuna matumaini ya mwanadada mmoja, ukipenda dem mmoja wa hapa, kuolewa na barubaru mmoja mwana wa tajiri yalitumbukia nyongo ulimi wake ulipoteleza na kusema kwamba nia yake ilikuwa ni pesa na sio mapenzi. Hey, yani unapata jamaa kijana sonko mmoja, mtu ambaye ana mihela, alafu unafungua kimdomo chako unasema unajua simpendi lakini ni pesa tu. Haya, demu huyo alikuwa akizungumza na jamaa za barubaru huyo aliposema kwamba hangekubali kuolewa na mwana wao kama angetoka familia maskini. Alisema hivi, hata sitakuwa na haraka kupata ujauzito hadi nihakikishe nimechota mali kweli kweli. Una akili sawa? Na ndipo basi wanasema kile ulicho, shukuru Mungu kwa kile ulicho nacho bwana. Sasa huyu anaongea tu. Na ndipo sasa atasema wakati mwingine Mungu ruhusu ufungue mdomo wako ndio angalau uongee ukweli, watu wajue ukweli wako. Kwa hivyo akafika mahali akasema mimi nitahakikisha nimechota pesa kiasi cha haja na huyu jamaa sikuwa nampenda vile, ni pesa tu napenda. Really? Na wengi wako hapo. Ndugu uko pale, labda hujaoa, hujaolewa, dada, chunga sana. Yule uliye naye ni kwa sababu ya mali yako ama ni kwa sababu yako? Chunga. Kunao wengi ni kwa sababu ya mali, na hiyo itadumu kweli? Mali ikiisha je? Tafakari zaidi katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, twasema jifunze kushukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho, la sivyo ukweli utajulikana tu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.